Na mtumishi wa Mungu wewe ambaye unatusikiliza kutokea hapa hapa DSJ FM 104.6. Mimi naitwa John Wilbert, niko na Nancy Charles pamoja na Beatrice, na kipindi chako hewani sasa ni Safari ya Kanaani.
Mm.
Tulikuacha na mada hapo ambayo inasema, je, utajuaje wito wa huduma ulioitiwa?
Mm.
Na kama wewe umeshaitwa unaweza kutujuza pia ulijuaje kwa namba
Mm.
Tulioitwa.
0716177158. Wewe ni mtumishi wa Mungu kwa huduma ile ya uimbaji, sio
Mm. Ehe.
Mm.
Beatrice Yani tena tunashukuru hapa wote hapa ndani waimbaji, tutaanza nao vizuri hapa hapa
Ndio. Tumeitwa.
Pamoja na wewe mwenyewe.
We na mimi mwenyewe tumeisha hapa leo, mtujuze mmeitwa nyinyi waimbaji
Ulijuaje Nancy?
nini, yani kitu gani kilikuonyesha kwamba Bwana mimi hapa
Mm.
Mhm.
Nimeitwa na Bwana.
nimeitwa na Bwana kwenye sekta ya uimbaji?
Mm. Kwenye hii huduma, yes.
Mm.
Naam.
Mimi kwanza nitaanza kwenye Biblia.
Yeah.
Katika neno la Mungu nimejifunza kitu kupitia kwa Sauli. Yes, yes.
Sauli, naam.
Mm-hmm. Ulisema kwamba kuna ule muda ambao aliitwa, ukasema akaambiwa kwamba aulize, si ndio? Akaambiwa kwamba ukiitwa tena mara ya tatu, itika, si ndio?
Mm.
Itika, sema niko hapa, si ndio?
Ambao ni Samueli huyo, Samueli ndio.
Ni Samueli, yes. Yes, Samueli.
Samueli, eh.
Akasema kwamba nini? Itika, sema niko hapa, ndio, niko hapa.
Itika, sema naam Bwana niko hapa.
Uh-huh.
Kwa hiyo unachojifunza hapa kwamba Samueli yeye alifanyaje? Alienda kuuliza kwa yule nani kiongozi wake ambaye alikuwa naye.
Alienda kuuliza.
Baba yake.
Kwa yes. Kwa hiyo kumbe hata sisi katika maisha yetu, umeona, kuna namna ambavyo tunaweza tukawa na vitu vingi ambavyo tunavipenda, au kuna namna ambavyo tunaweza tukawa na talanta nyingi, umeona, lakini tusijue ni talanta ipi ambayo ni nini, ni ya kwetu.
Eh.
Ni ya
Eh.
Sisi tunaenda kumuuliza nani?
kwetu.
Tunamuuliza Bwana. Bwana, mimi nifanyaje?
Mm.
Yaani mimi nimeitwa kwa ajili ya kitu gani?
Eh.
Katika kuuliza unapata majibu, yes.
Na karama ipi? Mm.
Mm-hmm. Katika kuuliza unapata majibu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ukiachana na kuuliza pia unaweza ukajua karama ambayo kama wale ni imbaji, au unaona saa nyingine kuna makosa.
Yeah.
Unasema ile makosa natamani uyatoe. Yaani kuna kile kitu cha ndani.
Cha ndani.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe hicho kitu cha ndani ambacho ukishakijua sasa ndio itakuwa hapo sasa. Ukishajua kile kitu cha ndani, ule mzigo ambao unakusukuma kila siku, kila saa, kila wakati, ule mzigo unakusukuma, unakusukuma, unakusukuma. Yaani lazima tu kwamba ujue hicho kitu ni kitu chako.
Kusukuma. Haya. Beatrice, na wewe ni mwimbaji wewe.
Mi naona kama Nancy ameongea mengi sana, kamaliza.
Kamaliza. Kamaliza kila kitu.
Ila mi nachotaka kusema kimoja tu, kwenye familia yetu, yani sijui nisemeje, ni watu wanaomjua Mungu, afu kila mtu ana karama yake aloitiwa.
Mm.
Kwa maana mi kaka yangu ni mpiga drums, dadangu ni mwimbaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta gani kaka yangu akikaa nyumbani, kuna kipindi baba alimnunuliaga zile ngoma fulani hivi.
Mm.
Sasa alikuwa akipiga hivi, dadangu anaimba, dadangu anifundisha imba sauti hii.
Mm.
Kwa hiyo anakufundisha imba sauti ya kwanza, hapo umekosea, imba hivi. So ile ndio ikanijengaga, ikanifanya na mimi kidogo najua kuimba.
Unajua kuimba
Sasa nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimeenda tu kwenye mkesha.
Mm.
Nilikuwa nimemsindikiza dadangu kwenye mkesha wa mazoezi yao kuimba.
Mm.
Ila wakasemaje, hemu muite mtoto, mbona unamtenga unamweka kule, msogeze hapa karibu.
Mm.
So nikasogea pale, wakawa wamenipa kasauti fulani hivi niimbe. Sasa nikaimba nikakanyosha vizuri, akasema kumbe ana kipaji, kumbe anajua kuimba, ana kitu, afu mtoto unamtenga
Kumbe ana kitu.
Mtoto unamtenga hivi.
mtenga. So ile walipo, yani kitendo cha kukubalika, nilikubalika kwanza nyumbani, nikakubalika pia kanisani.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha mimi kukubalika na watu wote nikasema, kumbe Mungu amenitia kitu hichi.
Mungu amenitia
Mm.
So nisikifanye katika hali ya mazoea, nifanye katika hali ya uaminifu.
kitu hiki.
Ukaujua ndo wito wake.
So kutokea hapo mimi ndo nikaa nimeitwa mpaka sasa namtumikia Mungu
Mm.
Mpaka sasa.
kwa njia ya uimbaji.
Sasa wacha tupige simu hapa tupige simu hapa kwa mmoja ya mtumishi wa Mungu anaitwa Bwana Peter.
Mm. Mm.
Peter anapiga drum naye ni mtumishi kutoka pale kwa Rehema Simfukwe.
Mm.
Ngoja tusikie hapa.
Mm.
Simu yake inaita hiyo. Naam, naam. Bwana Peter, Bwana asifiwe.
Amina, za kwako?
Ni njema mtumishi wa Bwana. Uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mungu niko salama.
Naam, naam. Sasa unasikilizika kutokea hapa 104.6 DSJ FM hapa, na mimi ni John Wilbert. Sasa kipindi ambacho ni Safari ya Kanaani, kipindi cha dini kinachosikilizika kila siku ya Alhamis kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30. Sasa tuko na mada hapa mezani.
Ambayo inauliza wewe kama mtumishi wa Mungu, mimi nakufahamu Peter bwana, umeanza kumtumikia Mungu muda mrefu bwana. Mpaka sasa hivi uko pale kwenye huduma ya dada yetu Rehema Simfukwe. Sasa swali letu linauliza kwamba je, utajuaje wito wa huduma ulioitiwa? Sasa kwa wewe ambaye umeshaitwa tuambie, ulijuaje kama mimi bwana nimeitwa kwenye hili jambo?
Ilikuwaje kuwaje hapo?
Ilikuwaje?
Wakati kwanza ilikuwa ninapenda, najua hii ni tofauti, ni kwamba sio watu wote ambao wanaweza wakasema wanaitwa muda wanapenda.
Ndio.
So mimi nilijikuta napenda kwamba hiki kitu nilivutiwa nacho afu nikatokea kupenda.
Naam.
Na ambayo yani hilo ni pendo la tofauti yani. Unajua kuna upendo wa kupenda kitu afu mwisho wa siku na unachana nacho. Ila mimi nilitokea kupenda ikawa pendo endelevu sasa katika huduma ambayo Mungu ameniitia.
Amekuitia.
Ila jambo la pili, maana hapa nina jambo la pili ni kwamba nilikuwa na mzigo nayo.
Unasikia ndani.
Najua, yani mzigo kwamba ndiye natakiwa niwe drama, napenda drum, napenda kumtumikia Mungu katika sekta ya muziki. Kwa hiyo nilikuwa napata mzigo. Mzigo kujiombea, yani kwamba Mungu afanye kwamba kwa mimi Mungu ambapo amenipitisha ni kwamba sawa, hii ni kazi ya Mungu tunafanya.
Ndio.
Ni huduma ambayo tunasema ni huduma kipawa ambacho Mungu ameweka.
Ndio.
Ila yote katika yote hii ni kazi ya Mungu. Kwa maana yake kazi ya Mungu hutakiwi kufanya kwa mawazo yako, kwa akili yako. Unatakiwa Mungu na yeye awe kwenye hiyo kazi.
Ulegevu.
Ndio.
Akiwa Mungu kwenye hiyo kazi, maana yake inakuwa ni vyepesi. Na ninamshukuru Mungu tangu nilivompa Mungu kusema Mungu, yani tunasema Kiingereza tunasema partnership with God. Na yani nilivyoamua kufanya hivyo kazi na Mungu, nimejikuta natembelea neema. Unaona? Ambao ni sambamba, ilikuwa ni katika mazoezi, sawa? Na ambapo hapo naweza nikasema nikatolea mfano. Nakuta mtu ana mzigo, huo mzigo sasa kwenye huduma. Sasa nasema labda mfano wa injilisti au wahubiri.
Ndio.
Unakuta huyo mwinjilisti anapiga anahubiria miti au anahubiria kitanda, yani huo ni mzigo huko ndani yake.
Hiyo sasa balaa hilo.
Kwa hiyo unakuta hata sisi tukitokea kuna sometime unapiga vitu, unapiga vistuli.
Vistuli pale.
Kwa kuna sometime hata waimbaji the same utakuta yuko bafuni.
Yuko bafuni tu.
Anaimba. Ukiona ni mtu wa namna hiyo, takiwa ni uone anaenda. Ila jambo lingine ni kwamba utapata ujasiri na kibali.
Ndio.
Najua kama kitu cha kwako Mungu amekuitia atakupa tu kibali.
Atakupa kibali.
Kwa hiyo utajikuta una kibali nacho. Utajikuta fursa zipo. Utashangaa kama ni muziki project unapata, yani maana ndio umeitwa.
Mambo yanaenda vizuri.
Ukiona kama ni mhubiri maana yake utaitwa sehemu nyingi kwenda kuhubiri, kwa hiyo utakuwa na kibali.
Kwenda Naam, naam.
Ila pia na ujasiri.
Ujasiri.
Kwa sababu kama hujaitwa hapo na hiyo huduma, ujasiri huwezi kuwa nao kivile. Ila kama unaona ni ya kwako yani, na unasikia ndani ni ya kwako, unapata yani hapo ushaenda kwenye kupenda pendo la tofauti, alafu ushaenda kwenye kuwa na mzigo pia hapo kwenye ujasiri. Hata hapo nimesemea mbele kibali, ila ujasiri unapata hapo ndio kibali kina au hizo zote zinakuwa zinalandana.
Kinakuja.
Yaani unapojiamini hata unaona huyu kaitwa kitu cha kwake, ndio kibali kinazidi.
Vinafuatana. Yuko vizuri.
Kwa ni mambo manne hayo ndugu yangu.
Hapo hapo Peter.
Naam, sasa bwana Peter kuna swali hapa.
Peter.
Pia.
Kuna swali Peter. Ningependa kuuliza ni kivipi umejiandaje kuacha matunda? Yaani namaanisha kwenye hayo matunda, yani kuna watu ambao unawasaidia kujua kupiga drums?
Wapo. Na wapo, na nimekuwa ni mlezi yani wa baadhi ya yani madrama hapa kanisani na hata nje ya kanisa langu. Na pia namshukuru Mungu of course. Nimekuwa nikipata comment tofauti tofauti, hata kuna madrama mengine tunaolingana. Namshukuru Mungu ni amenipa neema kuinspire Madrama wengi.
Sawa. Na
Kwa hiyo kutokana na identity ambayo nimekuwa nayo.
Sasa Peter, tukushukuru sana.
Naam.
Hadi wakati mwingine tutakuwa pamoja na wewe. Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Amina.
Asante.
Aya.
Huyo ni Bwana Peter, tumemsikia Mr. Peter, anasali pale DPC.
DPC.
Ya DPC pale na anafanya huduma pale, lakini pia anafanya huduma kwa dada yetu
Rehema Simfukwe.
Rehema Simfukwe. Umeona hapo namna vile ambavyo amekuwa akituelezea hiyo mambo ya huduma, wito huo wa huduma.
Ndio.
Lakini pia hapa bwana, wacha tumpigie mtu wa mwisho hapa. Huyu bwana ni kuhani kutokea pale kanisa la Mbezi kwa Msuguri pale. Kijana huyu naye wacha tupate simu yake hapa, inaita hiyo ya mtumishi wa Mungu huyu.
Halo.
Na mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Unaongea na John Wilbert hapa kutokea katika kipindi cha Safari ya Kanaani 104.6 DSJ FM. Sasa hapa upo live kabisa mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Na niko na watumishi wenzangu hapa Nancy Charles pamoja na Beatrice. Sasa tuko na mada hapa mezani na swali ambalo linauliza, je, utajuaje wito wa huduma ulioitiwa wewe kama mtumishi wa Mungu?
Ndio.
Na kama umeshaitwa ulijuaje?
Okay.
Naam.
Moja kwa moja niende kwenye kujibu pointi ya swali kwamba utajuaje wito wa huduma ulionayo?
Ndio. Naam.
Jambo la kwanza kabisa labda naweza nikasema au tuseme ni shauku ya kutenda huduma hiyo au jambo hilo. Kwa maana ya kwamba katika kanisa huduma ziko tano.
Ndio.
Sasa iko huduma ambayo wewe ndani yako unasikia una shauku, una njaa ya kuifanya huduma hiyo.
Ya kuifanya,
Unaona una shauku ya kuifanya. Na lakini pia jambo lingine ni huduma ambayo mtu akiifanya wewe unavutiwa zaidi na kuifanya huduma hiyo.
Kuifanya huduma hiyo.
Hapa namaanisha unaweza ukaingia kanisani ukaona mtu amesimama anahubiri. Na wewe unaona unavutiwa na ile hali ya huduma ya yule mtu ambaye anaifanya. Na sio yeye tu, hiyo itapelekea hata katika mtindo wa maisha yako, maana yake unajikuta unafuatilia zaidi wahubiri.
Wahubiri.
Kama mfano labda una simu, unaingia YouTube na kuanza kuangalia wale wahubiri wengine.
Ndio.
Lakini pia jambo lingine ni huduma ambayo unapoitenda unapata utoshelevu.
Utoshelevu. Kivipi hapo mtumishi wa Bwana?
Hii ni njia mojawapo ya kugundua huduma ulionayo. Utoshelevu kivipi? Yako mambo ambayo japokuwa tuko kanisani tunayatenda, si kila mtu anaweza kuyatenda, au ziko huduma ambazo tuko kanisani tunazozitenda, si kila mtu anaweza kuzitenda.
Ndio, ndio.
Na hizi huduma kila mtu anapozitenda katika sehemu yake, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo. Na sisi ni kama viungo. Na katika zile huduma ambazo tuko nazo. Sasa hii inamaanisha utoshelevu hapa, inamaanisha ni kitu ambacho unapokifanya unajisikia amani ndani yako.
Unajisikia amani.
Unajisikia furaha ndani yako.
Furaha,
Hata kama ulikuwa na mzigo, unaona ule mzigo wote unaondoka.
Umetua,
Unautua.
Umetua. Hii inamaanisha kwamba ni jambo ambalo unapolifanya unakuwa unasikia utoshelevu kutoka ndani yako.
Utoshelevu.
Mwingine anaweza akakutazama wakati unafanya labda huduma ya kuhubiri akaona kama unatumia nguvu kubwa sana. Lakini wewe mwenyewe unapoifanya huoni kabisa kama unatumia nguvu kubwa sana. Maana hiyo ni kitu ambacho inadhihirisha moja kwa moja kwamba huo ndio aina ya wito ulionao. Lakini pia jambo lingine, sababu nyingine haraka zaidi, unaweza ukajikuta unatumia muda wako mwingi sana kuhakikisha kwamba unafuatilia hiyo huduma. Kama ni mwalimu, nirudi pale pale kama nilivyosema, kama ni una huduma ya ualimu ndani yako au una huduma ya uchungaji, manake utakuwa unatumia muda wako mwingi sana kufanya mambo ya kichungaji au kufuatilia baadhi ya wachungaji mbalimbali ambao walifanikiwa mambo ya kichungaji, kufanya mambo ya kichungaji kama vile utakuwa ni mtu wa maombi, utakuwa ni mtu wa kusoma sana neno la Mungu, lakini utakuwa ni mtu ambaye muda wako mwingi unawekeza kwa wachungaji.
Mwimbaji. kufanya hicho kitu,
Na hii inadhihirisha moja kwa moja, ukikutana na mtu ambaye ni mwimbaji, utakuta anatumia muda wake mwingi sana kuwekeza katika kufuatilia waimbaji na kusikiliza nyimbo.
Na kusikiliza nyimbo,
Lakini mtu ambaye ana huduma ya uchungaji ndani yake, ana huduma ya kinabii, ana huduma ya kitume, huyu ni mtu mwingine ambaye utakuta kabisa yeye muda wake mwingi anautumia kufuatilia mitume na manabii, kukaa katika neno la Mungu na vitu vya namna hiyo, mtumishi wa Mungu.
Naam. Si tunashukuru sana. Nancy, naona mtumishi wa Bwana hapa mwenzetu ana swali hapa kidogo.
Na swali.
Unaweza ukamsikiliza hapa.
Mtumishi wa Mungu, nilikuwa nina swali.
Naam. Ndio,
Kumekuwa, asante. Kumekuwa na watu wengi sana wakiwa wame nini katika huduma. Yaani kwamba wanaanza huduma lakini wanaishia katikati. Wanaanza huduma, wanapata changamoto, wanatulia. Sasa ningependa kutambua kutoka kwako, wewe wakati unaanza huduma yako, ingawa sijatambua unafanya huduma gani, lakini ulivyokuwa unaanza huduma yako, kuna changamoto zote ambazo ulizipitia na ni vipi ambazo ulishinda changamoto hizo?
ndio, ndio. Okay, kwenye huduma changamoto zipo nyingi sana na wala sio kidogo. Na ukitaka kufahamu kwamba kwenye huduma kuna changamoto, unaposoma Biblia utajifunza kutoka katika mitume na manabii kwamba walikutana na changamoto nyingi sana, na sio changamoto tu kama changamoto, wengine iliwapelekea mpaka uhai wao kuondolewa vile vile. Leo injili ambayo inahubiriwa iligharimu kumwagika damu za mitume, iligharimu kumwagika damu ya Yesu Kristo. Na sisi ndio maana leo hii tuko katika injili au injili inahubiriwa. Jambo moja nataka mlifahamu na wapendwa wasikilizaji wanaosikiliza kipindi hiki kutoka hapo DSJ FM, huduma huwa mtu anaitwa, kuna wito. Manake huwezi kufanya kitu kama kile kitu hujaitwa. Sasa changamoto kubwa ambayo imekuwa iko sasa hivi hapa duniani, wengi wamekuwa wanajiita au wanafanya kazi ya Mungu pasipokuwa na Mungu. Sasa hii inadhihirisha moja kwa moja unapokutana na changamoto, kwa kuwa Mungu hajakuita, umejiita wewe mwenyewe.
Wanajiteua.
Manake yule ambaye ndiye ambaye alitakiwa awe mwajiri wako hakupi njia za kutoka katika changamoto hizo. Mfano mfupi labda ambao naweza nikawatolea chap. Nabii Elia walipanda katika mlima Karmeli baada ya kuwa Nabii Elia amestopisha mvua kwa muda mrefu. Na alipokuwa amepanda katika mlima Karmeli, kwa kufupisha, ilidhihirika moja kwa moja kwamba Elia ndiye nabii wa Mungu Jehova, kwa kuwekwa pambano fulani kati ya nabii wa Mungu Elia na manabii wa Baali na manabii wa Ashera ambao walikuwa 400 na 450.
Bahari pale. Ndio.
Nabii Elia alipokuwa ameweza kufanya Mungu atukuzwe, ambaye ndiyo Mungu wa Israeli, akawachukua wale manabii wa Ashera na manabii Baali, akaenda akawaua kwa kuwakata shingo. Na aliposikia Yezebeli akaapa kwamba kama sitaiondoa shingo ya Elia basi miungu initende hivi. Elia akaondoka akaenda kulala chini ya mti na akakata tamaa na akataka kufa.
Oh.
Lakini bado kusudi la Mungu lilikuwa ndani yake na wito wa Mungu ulikuwa ndani yake. Mungu alimtokea Elia na alimletea chakula, na Elia akaendelea na safari. Na ndipo ambapo unakuja kukuta Mungu anazungumza na Elia kwamba awatie mafuta wakina Yehu, wakina Hazaeli pamoja na Elisha. Hii nikwambie tu moja kwa moja, kama Mungu anakuita na unapita kwenye changamoto, basi Mungu atakupa njia ya kutoka kwenye changamoto hizo.
Na Elisha ya kutokea. Naam.
Kabisa.
Ukiwa wewe mwenyewe hautaweza kutoka.
Kweli.
Yeah.
Naam, mtumishi wa Bwana Mr. Freddy, tunashukuru sana bwana kuhani bwana, tumepata vitu na msikilizaji wetu hapa amepata kitu, sivyo eh? Si tunashukuru sana, nimeona watumishi wanasema bwana tumuite bwana. Kwa hiyo ndugu jiandae mtumishi wa Bwana, siku yoyote ile Alhamisi ijayo bwana tutakuwa nasi hapa pamoja.
Aje kabisa live.
Amina, nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Lakini pia kwa sababu sikuanza kwa kujitambulisha, kwa majina yangu naitwa Fred Wilbert
Amin.
Ndio.
na nipo nafanya huduma chini ya baba yangu Bishop Dr. Manase DM.
Ndio.
Tunapatikana Mbezi kwa Msuguri, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia social media platform zetu.
Ndio.
YouTube channel yetu ni Hebron Media, lakini pia Facebook tuna ENCC Mji wa Bwana pamoja na Instagram ENCC Mji wa Bwana. Lakini pia unaweza ukatupata kupitia namba yangu pia ambayo ni 0713 21 92 61 kwa swali lolote na kwa chochote.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana mtumishi wa Bwana, nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Wema wa Mungu dumu kwa juu yenu.
Amen,
Amina.
Amina.
amen. Mambo bwana.
Tumejifunza kitu hapo.
Kujiita na kuitwa.
Hatari.
Kujiita bwana wewe unashusha ushajiita Nancy na
Nabii, Nancy nabii.
yani nabii Nancy.
Leo nifanya nijue kuwa mimi nilijiita au niliitwa.
Ulijiita au uliitwa au Au vipi?
Hatari sana.
Imekuwaje? Imekaaje hapo?
Imekuwaje? Sawa. Sasa msikilizaji wetu bwana, wacha twende break fupi. Tukirudi tutaendelea kusoma ujumbe wako, lakini tukirejea sasa tutarudi na simulizi vitabuni.
Mm.
Watu wanapenda simulizi vitabuni wajue. Kuna watu bwana wavivu kidogo kusoma neno la Mungu, ila pindi ambapo tunawasimulia hivi kwa njia ya masimulizi vitabuni, mtu anapata ile shauku ile
Ilikuwaje? Shauku ya kusoma.
Shauku.
ya kusoma neno. Sasa wacha twende break fupi, tukirejea hapa tutakuja na simulizi vitabuni.
Vitabu.